Uhali gani mwanafamilia wa chaneli pendwa ya BigNews TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tuendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishie kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu, na pia utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa channel yako pendwa ya BigNews TV. Sasa tukiangazia kunako tetesi za usajili ni kwamba hii leo tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba kuna tetesi za Wekundu wa Msimbazi kumsajili mchezaji raia wa Nigeria anayefahamika kwa jina la Olisah Ndah, ambapo mchezaji huyo ifahamike kwamba mchezaji huyo siku za hivi karibuni alionekana akiwaaga wachezaji wenzake katika moja ya mazoezi ambayo ya mwisho aliyafanya na timu yake ambayo alikuwa anaichezea msimu ulioisha. Kwa hiyo mchezaji huyo baada ya kuonekana kuaga wachezaji wenzake na uongozi kwa ujumla wa timu hiyo, mchezaji huyo alihusishwa na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa sababu kipindi cha nyuma alihusishwa na tetesi ya kwamba mchezaji huyo yupo katika mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika swala zima la kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huenda dili hilo lilifanikiwa na kupelekea mchezaji huyo na kutokuwa mchezaji rasmi wa timu ambayo alikuwa anaichezea, na hivi sasa huenda akawa mchezaji mpya Wekundu wa Msimbazi. Na kubwa zaidi ni kwamba mchezaji huyo huenda akatambulishwa kwenye siku ya Simba Day, ambapo siku hiyo inakuwa ni tukio maalum kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutambulisha wachezaji wapya na kikosi kipya, hasa kile cha msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ifahamike kwamba kwenye siku hiyo ya tukio hilo la Simba Day ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi huwa wanafanya matukio kadha wa kadha, miongoni mwao ni kuandaa mechi maalum ambayo itapima kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hasa kuelekea msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo siku hiyo huwa kuna kuwa kama kuna kujua ya kwamba wamejiandaa kwa namna gani hasa katika kipindi chote cha pre-season walivyokaa na kufanya maandalizi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mchezaji huyo endapo akitambulishwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, naweza kusema kwamba Wekundu wa Msimbazi watakuwa wamelamba dume kutokana na mchezaji huyo. Kwa wale ambao walifuatilia mechi ambazo alishia kuzicheza msimu uliopita kwenye timu yake ambayo alichezea, basi anaweza kulithibitisha hili kwa kuwa ni mchezaji ambaye anaweza kunyumbulika hususan akiwa uwanjani pale timu yake inapokuwa imezidiwa, na anaweza kutengeneza nafasi za kutosha kuhakikisha kuipa nafasi timu yake kuweza kupata upenyo wa kuweza kupata goli au kupata ushindi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni wachezaji ambao wachache sana wenye uwezo binafsi kama wa mchezaji huyu ambaye anatarajiwa kutangazwa kunako kikosi.